Sasa timu zote zinacheza mchezo wa wazi.
Haya, Lyanga jaribu kupenyeza ule mpira. Haya, nafasi hiyo, anaingia na kwenda chini, mwamuzi anasema twende.
Fikirini Yusuf pengine kwa namna alivyoona yeye, na alikuwa karibu zaidi na mpira, alikuwa yuko chini muda mrefu, lakini kwa sababu mpira ulikuwa uko bado kwa Coastal lakini hivi ndicho hapo kimetokea. Ukiangalia marejeo ya picha namna ilivyotokea hapa, unaona kabisa dhahiri alipiga chenga ile na akaondolewa mguu wake, na kwa marejeo ya picha
Alikwenda kucheza mpira Abdallah Kheri Sebo, ingawaje alikwenda kucheza pia na miguu ya Hassan Ali Khamis sana, na anajaribu kutafuta nafasi na anajaribu kuingia kweli, sasa anakwenda chini.
alianza mguu na mpira ulikuwa mbele.
Mwamuzi anasema kabumbu ichezwe.
Inaonekana lango la huku si rahisi sana kupata penati, lango hili la kaskazini limekuwa gumu kweli kweli kwa maamuzi ya mwamuzi.
Alikwenda akaingia Enoch J na akaja akafanyiwa udhibiti na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamuzi Fikirini Yusuf akaona kwamba ni mchezoni hii.
Yahitaji kidogo ujasiri kusema kwamba hakusukumwa, kama ambavyo unahitaji ujasiri kusema ule mchezaji wa Coastal hakuguswa. Lazima uwe jasiri.
Mwantika David, bado nafasi Lyanga! Bao la pili wanaandika Azam FC kwa bao maridadi kabisa la mguu wa kushoto la Danny Lyanga ambaye ameingia kuchukua nafasi ya mfungaji wa goli Donald Ngoma, akasema ulichofanya wewe uliotoka nami nafanya, na anaiandikia bao la pili. Na sasa ikionekana ishara ya furaha na tabasamu katika nyuso za watu wote wa Azam FC. Hussein Sharif hakuna la kufanya hapa, sasa ndio utamjua Karume nani.
Ama hakika mfano unauchukulia hapa kwamba katoka Ngoma na goli moja, aliingia Lyanga na yeye kaweka goli. Hii ndio tafsiri ya kikosi kipana, kwamba mtu yoyote anaweza kufanya jambo lolote, hata akiwa benchi anaweza kaingia na akaweka vitu vingine au kubadilisha ubao wa matokeo, na hilo linakuwa ni jambo jema kwa kwamba kocha anakuwa na wigo mpana, nani aingie nani atoke. Lakini huenda sasa kwa Lyanga ukawa ni mwanzo mzuri kwake, na hili ni goli lake la pili kwa msimu huu.
Ni bao.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.